Ujiji kama unavyoiona ni mji ambao ulikwisha zeeka.
Okay.
Kabla ya Dar es Salaam Ujiji ilikuwepo. Maendeleo yapo kwa sababu mpaka sasa hivi Ujiji hahitaji misaada. Sawa? Kila mtu yuko nyumbani kwake anakula na starehe na familia yake.
Okay.
Hakuna mtu anayetembeza bakuli kutafuta msaada.
Kuomba.
Mji ni mji mtakatifu.
Okay.
Haustahili hivyo vitu kuwepo, maana hivyo vitu vinafunza vitu vya kisasa. Na yale mambo ya kisasa ndio yanafanya vijana wengi kuharibika.
Ebane, mambo vipi? Hivi umewahi kujiuliza kwamba kwa nini Kigoma Ujiji hakuna baa yoyote, hakuna nyumba za wageni, yani guest house? Vitu pekee ambavyo unaweza kukutana navyo Kigoma Ujiji ni magenge ya kupigia story, lakini pia na vijiwe vya kahawa. Umejiuliza ni kwa nini? Sasa endelea kuwa nami, nipo na mzee wangu hapa, mzee Alex Peter Ikobia.
Yeah.
Mzee Ikobia ni mzee ambaye ana muda mrefu sana hapa Kigoma Ujiji, tangu miaka ya 70 hiyo. Nafikiri wengi wetu tulikuwa bado hatujazaliwa. Nipo naye hapa, nitapiga naye story, lakini ataniambia kwamba ni kwa nini Kigoma Ujiji hakuna hivyo vitu. Mzee, habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Mimi sijambo.
Habari ya Kigoma Ujiji mzee wangu?
Poa tu baba.
Mnaendelea vizuri?
Salama sana.
Hivi mzee, ni kwa nini Kigoma Ujiji hakuna kabisa nyumba za wageni, hakuna baa? Ni kwa nini?
Nafikiri hilo umejaribu kulifanyia utafiti wewe kama wewe. Lakini sasa kihistoria ya Ujiji kama ilivyo.
Okay.
Kwanza Ujiji ni mji mtakatifu
Ndio.
kutokana na dhehebu la upande wa pili la wenzetu Waislamu. Na kwa maudhui hayo kwa kweli vitu kama hivyo haviruhusiki. Kwa sababu haviruhusiki kwa sababu kweli gesti zimewahi kuwepo kama labda mkijaribu kufuatilia kuchanganua.
Haviruhusiwi. Okay.
Matunda gesti ilikuwepo zamani.
Zamani.
Kuna gesti iliyokuwa ya Mwarabu, halafu kuna zaidi gesti, Ujiji gesti, Matunda gesti nafikiri nimeshakwambia.
Okay.
Sasa vyote hivyo ni kama kutokana na imani
Imani ya dini ya Kiislamu.
ya dini ya Kiislamu. Hivyo vitu waliona kama vinakwenda kinyume na maudhui ya dini.
Okay.
Yeah. Na hakuna kilichodumu. Na juzi juzi kuna baa iliyokuwa imefunguliwa hapo darajani.
Darajani pale Buzebazeba chini.
Yeah. Ile nayo pia ilikuja kuingia kwenye mgongano wa dini. Hiyo nayo pia imeahirishwa. Kwa hiyo moja kwa moja naweza nikajibu kuwa ni kutokana na huu mji, ni mji mtakatifu, haustahili hivyo vitu kuwepo, maana hivyo vitu vinafunza vitu vya kisasa.
Okay.
Na yale mambo ya kisasa ndio yanafanya vijana wengi kuharibika.
Lakini pia zinapokuja hizi huduma za nyumba za kulala wageni, yani guest house, lakini pia kunapokuwa na labda bar, kunapokuwa na lounge, ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mji kukua.
Yeah. Yeah.
Pengine ukosefu wa hivi vitu ni changizo labda kwa Kigoma Ujiji kuendelea kutokuwa na maendeleo.
Ndio. Hapana, maendeleo yapo.
Okay.
Maendeleo yapo kwa sababu mpaka sasa hivi Ujiji hahitaji misaada. Sawa? Kila mtu yuko nyumbani kwake anakula na starehe na familia yake.
Okay.
Hakuna mtu anayetembeza bakuli kutafuta msaada.
Kuomba.
Sasa kwa hiyo maendeleo tunayo, isipokuwa hivyo vitu tu kutokana kama nilivyokufahamisha kutokana na dini. Hivyo vitu kwa kweli havina nafasi.
Kwa hapa Kigoma Ujiji.
Yeah. Sehemu zingine sawa.
Kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nakifanyia utafiti, lakini ni kitu ambacho kipo.
Naam.
Ukiangalia Kigoma Ujiji ni mji ambao ni wa kale na ni mji wa kihistoria.
Ndio.
Makumbusho ya Dr. Livingstone yako hapa Kigoma Ujiji.
Ndio.
Kuna miji mingine ambayo ni mipya, kwa mfano ukija mji wa Mji Mwema, of course ni mpya.
Sawa. Ndio.
Ukija Kilimahewa ni mji mpya, lakini miji ambayo imekuwa kwa kasi sana na watu wengi wenye pesa wameenda kuwekeza kule.
Ndio. Ndio.
Kigoma Ujiji bado iko vile vile.
Yeah.
Hii ni kwa nini?
Sawa. Ujiji kama unavyoiona ni mji ambao ulikwisha zeeka.
Okay.
Kabla ya Dar es Salaam Ujiji ilikuwepo. Sawa. Na sasa mtu akishazeeka kama mimi unavyoniona, nimekwisha zeeka. Sina ngozi nyingine ya akiba kusema kuwa naweza nikavaa nikageuka kuwa kijana.
Okay.
Na ndivyo Ujiji ilivyo. Wale waliokuwepo walioanza Ujiji mpaka sasa hivi ni marehemu, na sisi vijana wanaochipukia hawataki kuishi kwenye sehemu za asili, wanataka waishi sehemu ambazo wao wenyewe wakiishi na familia zao wanakuwa wametulia.
Sehemu za mbali.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho kinapelekea Ujiji labda isiwe na maendeleo ukilinganisha na miji mingine mipya ni kwamba ni mji wa kale.
Ndio.
Sasa kwa nini wale watoto ambao wanazaliwa sasa wamekuta, kwa mfano sisi tunazaliwa sasa hivi tunakuwa ni wazee ambao ni wa muda mrefu sana hapa Ujiji.
Ndio. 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 Sawa.
Kwa nini tusije tukaboresha mazingira ya nyumbani kidogo na mji wenyewe ukakua, tukaenda sawa sawa na maendeleo ya miji mingine mipya?
Sawa, unavyosema ni sawa, lakini labda uzungumzie wewe mwenyewe. Kama utahitaji uwanja, njoo nikupe uwanja. Uone kama utaridhika kuja kujenga Ujiji.
Nikihitaji uwanja nije kupata uwanja.
Yeah.
Mimi nitakuja mzee wangu.
Uje nikupe uwanja.
Nitakuja.
Ujenge Ujiji, lakini baada ya kujenga wewe mwenyewe utaanza kuziona zile tofauti tu. La, nimekuja ukaa Uswahilini mimi, nimekaa Uswahilini, Uswahilini. Ndivyo tunavyoitwa sisi watu wa Ujiji. Hivyo hivyo tu. Na hicho ndicho kimefanya sisi kuonekana kuwa bado na sisi tunazeeka kama mji wetu ulivyozeeka.
Ya maana changamoto kubwa ambayo inapelekea mji wa Ujiji usio na maendeleo sana ni kwamba watu hawataki kujenga huko kwa sababu ni Uswahilini.
Yeah.
Lakini pia kuna wale watu ambao ni wa Ujiji kweli kweli. Mtu anasema mimi ni mtu wa Ujiji.
Ndio.
Kwa nini asije kujenga Ujiji? Akaja akajenga sehemu nyingine.
Ndio.
Hiyo inaweza kuwa ni sababu kubwa hiyo ya Uswahilini, kwa sababu ni Uswahilini.
Sasa maendeleo hatuwezi kuyatafutia Ujiji tena. Kama ulizaliwa Ujiji na ukitaka maendeleo, basi huwezi kuyaleta Ujiji tena. Lazima utoke. Sawa?
Okay.
Kwa sababu mji uliotoka Mwenyezi Mungu aliombea, aliubariki. Nafikiri ni hilo tu.
Kuna kitu kimoja ambacho nitaka kidogo tukizungumzie kiundani zaidi, labda unieleweshe na watu wengine wakielewe.
Ndio.
Wanasema kwamba ukiwa ni mgeni umekuja kujenga Kigoma Ujiji, au labda ni mwenyeji wa muda mrefu hapa Kigoma Ujiji, ulikuwa umetoka umeenda kujitafuta huko umejipata, umekuja Kigoma Ujiji kuja kujenga.
Ndio.
Ukijenga nyumba nzuri ni kwamba hauwezi kutoboa, yani kuna namna fulani hivi watakuondosha wazee wa mji. Hii ina uhalisia?
Hapana, hizo ni imani tu za uoga.
Okay.
Hizo ni imani za uoga, maana mpaka sasa hivi misau zinajengwa. Watu wanajenga. Ni kukaza moyo tu. Basi. Hizo ni taarifa zile za zamani.
Za zamani.
Kuwa Ujiji ilikuwa hivi, lakini sasa hivi Ujiji watu wanajenga. Na kama ukitaka njoo na wewe ujenge.
Mimi umesema hapo kuna uwanja wangu upo.
Upo.
Uwanja wangu Nitakuja nipate uwanja.
nitakupa uwanja ujenge. Usikaje hisia za uoga, hisia za uoga. Huo uoga ndio unafanya watu wengi kuikimbia Ujiji. Kuona kuwa Ujiji ni Waswahili, Ujiji sijui nini nini. Basi lakini Ujiji ni Ujiji tu na itaendelea kuwa Ujiji tu.
Sasa Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka tumalize kidogo.
Unasemaje? Sawa.
Hii hapa ni kwa wale vijana ambao wametoka wameenda kujitafuta nje ya Ujiji. Nyumbani kwao ni Ujiji. Wanaogopa kuja kujenga Ujiji labda kwa kuwa na imani potofu. Naomba waambie kitu hawa watu. Una neno lipi labda kuzungumza nao?
Mimi labda la kuambia ni lipi? Msahau kwao ni mtumwa. Sawa? Wao waje wajenge, kwa sababu wao wakishakuja kujenga hapa na sisi pia watakuwa wametusafisha. Sawa? Huu uzee tulionao sisi hauwezi kuendelea kuwa uzee.
Watu waje wajenge.
Waje wajenge ili na sisi leo zisafikane.
Wasiogope.
Wasiogope, waje tu.
Waje wauendeleze mji wao.
Waje.
Upate heshima ile kama ilivyokuwa kawaida.
Ndio, ndio.
Bwana, hii ni 91.7 Main FM na hii ndio historia fupi kwamba kwa nini mji wa Kigoma Ujiji mpaka sasa hivi hauna baa wala nyumba za wageni, japokuwa hapo awali hivi vitu viliwahi kuwepo.
Ndio.
Na kama ulivyosikiliza, sababu ni kwamba mji huu ni mji mtakatifu, ni mji ambao imani ya Kiislamu ni kubwa sana katika mji huu, hivyo watu hawaruhusiwi kuja kuanzisha vitu vingine vipya. Lakini pia kwa wale ambao kwao ni Kigoma Ujiji wanahofia kuja kujenga, basi mnakaribishwa, rudi nyumbani mwijenge. Ni Main FM 91.7 na mimi ripota mtaa mtaani kwako Dunia Patrick.